Kuja mzee wa Kitui. Uligonjeka lini?
Niligonjeka 1991.
This man got high blood pressure in 1991, a problem that went on for around 30 years.
Niligonjeka, nikaanza kusumbuka.
During that period she was advised to visit different hospitals and witch doctors, all was in vain.
Kwanza nilikuwa mgonjwa, nilianza ugonjwa
Ukaanza kusumbuka na
He was misdiagnosed, lost much of his money in drugs,
na
hospitali.
lost his wealth, and his condition wasn't any better.
unaona hii alama hii,
He had scars on his arm where many injections made way to his body.
hii ni ya sindano. Ilikuwa na ng'ombe.
Touch. Come out. Every power of the devil. Chukua mizigo yako. Kimbia, kimbia, kimbia. Ita wenzako. Waita wote. Waita wote. Piga. 1, 2, 3. Hallelujah. Unasikia namna gani?
I'm free now.
Yesu amekuja.
Amekuja. Thank you.
Yako ilikuwa nini? Oh, how are you? Hey. 1999.
1991.
1991. Ngoja, relax.
Later he came to the man of God who prayed for him. 3 years later, this man came back with a great testimony.
1991. Ndio ulikojeka.
He was healed completely and living a happy life.
Wewe ndio ulikuja Jerusalem.
Glory be to God.
Nikakupiga makofi. Hey.
Hii ni maji.
Ya maji.
Ya maji ni hii.
Leta maji. Hii ni maji.
Hii ni ya maji ya
Sawa. Enda ukae. Thank you very much. Nimeletewa maji.